Ni aje mtazamaji wa Bongo Refresh. Leo hii nataka kwanza nikwambie kuna msemo ambao ni maarufu sana, na leo hii ndio msemo ambao tutatembea nao kwenye story hii ya leo ambayo sisi tumeamua kukuletea hapa. Na msemo huo ni unaosema ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Ni msemo ambao unatamba sana Afrika ya Mashariki, lakini ukiwa maarufu zaidi hapa nchini Tanzania. Na kwenye kustaajabu hayo bana, nikukumbushe tu, unamkumbuka Profesa Nabi? Yes, huyu ambaye unamwaza kichwani kwako, yule ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya Young Africans na baadaye akaweza kwenda kutafuta malisho mapya. Sasa bwana Nasreddine Nabi yeye alifundisha Young Africans, na tunajua moja kati ya mahasimu wakuu wa klabu ya Young Africans ni Simba Sports Club. Hao wamekuwa ni mahasimu na watani wa jadi, wakiweza kushindania vikombe mbalimbali ikiwemo ligi kuu, ikiwemo makombe ya TFF, Muungano na makombe mengine yote ambayo wameshawahi kushindania, na hao ndo wamekuwa watu ambao wanapambana. Lakini tunafahamu pia kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wa 4 kutakuwa kuna mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Amaan Complex pale visiwani Zanzibar, na mchezo huo utavikutanisha vilabu viwili, klabu ya Simba kutoka Tanzania, lakini pia klabu ya Stellenbosch kutoka Afrika ya Kusini, ama kwa Madiba kama ambavyo watoto wa mjini wanapenda kuita. Na mchezo huo kuelekea mchezo huo, bwana Nasreddine Nabi amewashangaza wengi kwa yeye kuweza kuipa nafasi kubwa klabu ya Simba kuweza kuibuka na matokeo kwenye mchezo huo. Na nikukumbushe tu huyu Nasreddine Nabi ambaye ameipa chepuo ama chapuo klabu ya Simba, yeye ameshakutana na Stellenbosch mara tatu msimu huu, akikutana nao mara mbili kwenye ligi, mara mbili hizo zote akifanikiwa kuibuka na ushindi, lakini pia akikutana nao kwenye kombe la Nedcap la huko nchini Afrika Kusini, na huko pia alifanikiwa kuibuka na ushindi Nasreddine Nabi. Na yeye kutokana na tathmini yake ambayo ameifanya, kaiangalia Stellenbosch ambayo yuko nayo kwenye ligi moja akiwa mwalimu wa Kaizer Chiefs, lakini pia ameiangalia klabu ya Simba ambayo ipo nchini Tanzania, na amepima mzani, ameona okay, inawezekana klabu ya Simba na nafasi kubwa ya kuweza kuibuka na matokeo kwenye mchezo huu ambao ni mchezo ambao kila Mtanzania jicho lake lipo huko kutaka kujua ni nini kitatokea. Ni Simba anaenda kucheza nusu fainali, anaenda kucheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho, ama ni Stellenbosch yeye anaenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Unaungana na Nasreddine Nabi kwamba Simba na nafasi kubwa, ama wewe ni ule unayesimama upande wa Stellenbosch kwamba ana nafasi ya kuweza kuibuka na matokeo? Lakini Nabi kwa kumalizia alisema Stellenbosch sio wa kuwadharau, wana kikosi kizuri na wana mpango mkakati mzuri, hivyo Simba unatakiwa kuwa makini. Hii ni Bongo Refresh, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuhakikisha unaweka ile alama ya kengele ili pale ambapo sisi tunakuwa tumekuletea updates mbalimbali wewe unakuwa wa kwanza kuzipata. Bye bye kwa sasa.